100 chini ya 100.
Nimewaona bwana, mimi jana nimewashuhudia Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Wewe umewaona?
Umewashuhudia? Kwanza umewashuhudia ukiwa wapi? Uwanjani, kwenye televisheni?
Mimi nimewashuhudia nikiwa uwanjani.
Safi kabisa. Haya ulichokiona?
Wewe umewaona?
Mimi nimeona kwa sababu naifahamu. Kwa sababu nafahamu mipango yetu naifahamu, na yale uliyoona jana ni asubuhi.
Mnamuona kama German Machine ndo anaanza kazi yake rasmi sasa.
Mimi nafikiri hiyo sasa ni taarifa njema. Kwa sababu hata wale waliokuwa wanabeza Yanga wanafikiri imeshuka. Yanga haijawahi kushuka. Yanga haijawahi kushuka hata siku hii tangu imepanda. Upepo mchafu ulipita, watu kutoka mabadiliko ya makocha na vitu kama hivyo, mambo yamekaa sawa. German Machine anachofanya sasa hivi sasa kuingiza falsafa yake, wale wasiokuwa wanaijua sasa hivi. Sasa hivi ni shika, achia, tukasake ubingwa. Basi, yes.
Shika
Shika, achia, tukasake ubingwa.
ndo mnakuja nayo.
Basi.
Mashabiki wa Simba wenyewe wanachokizungumza ya kwamba mmekutana na timu dhaifu
Shabiki wa Simba na timu gani
inaongoza ligi,
inaongoza ligi? Alafu inaongoza ligi inafanya nini? Ndio bingwa.
ana matarajio ya kuwa bingwa.
Matarajio. Mimi nakuhakikishia msimu huu Yanga ndio bingwa mtetezi wa kombe hili.
Akishaongoza ligi
Hao wote wanafunga viatu vyao kwa ajili ya safari zao. Msimu ujao wakajipange. Sio msimu huu. Mimi nakwambia wewe na wengine waambie.
mmebadilisha makocha, mnataka kuwa bingwa.
Kubadilisha makocha maana yake unahitaji safari iendelee mbele.
Watu wana Fadlu Davids,
Ukiwa na mke azae wa mke mwingine usimwache ufanye mwenyewe. Sawa? Au mke mwingine wa maisha yaendelee kupata watoto mbele safari. Kwa hiyo kubadilisha kocha ni sehemu ya kutafuta mafanikio yako wewe, unahitaji mafanikio.
watu wana Fadlu Davids pale.
Na ni Farida. Yule Farida Davis hawezi kuwa Fadlu. Fadlu maana yake nini? Makocha kama wale hatuwezi kuzungumzia kwenye falsafa za Yanga. Falsafa yetu tumeshaiona. Umeelewa? Yanga falsafa yake sasa hivi umeiona. Tukapiga pasi fupi. Yanga ndio piga pasi fupi mwanzoni. Sasa hivi sio pasi fupi, ni tap, ufupi wake inaanzia mita 50. Pa, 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 tuko kwako. Lengo tufikie malengo yetu mapema. Ndio sababu hii hapa. Kwa hiyo German Machine amekuja kufanya kazi ambayo wana Yanga sasa hivi wataiona. Mechi mbili watu wameweza kulalapoka. Mechi mbili tu. Na tumeweka daftari la malalamiko, daftari la malalamiko. Mwenye malalamiko yake akaandika kwenye daftari. Kama Yanga anatumia sindano, Yanga anaanza kununua, yale yalikuwa yanazungumzwa yakasimama katikati kwa sababu wanashinda. Sasa unasikia.
Watu wa ubaya ubwela wanakuambia hata
Hakuna ubaya ubaya hata siku moja. Hakuna ubaya uliokuwa mzuri hata siku hii. Ubaya ni ujinga tu. Basi itakula wenyewe, inawala wenyewe, inatafuta wenyewe. Sisi kama wana Yanga kazi yetu ni moja tu. Tunahitaji ubingwa, kutetea ubingwa wetu, mambo yaende sawa.
tayari mechi mnalingana, lakini mnyama yupo kileleni.
Ana pointi zetu tatu.
Ana
Mnyama ana pointi tatu.
sawa
Baada ya zile tatu, ana tatu ambayo hizo sisi ndio ngazi yetu ya kupata kuchukua ubingwa wetu kupitia kwake. Anataka asitake, ziko kwetu.
kwa yule mbele aliye Mpanzu,
Na kwambia hivi, yule Mpanzu atakuwa Mpanzi. Wewe hujamjua vizuri. Sifa ya Mpanzi alikuwa huko. Kaja na sifa ya ugenini. Hapa anakuja katika ligi bora namba 5 Afrika.
lakini mali si umeiona juzi ikitembea Kevu Elie Mpanzu
Nini? Ya nani? Ya nani? Kacheza na nani?
na Kagera,
Kagera nafasi ngapi?
nyie mloshinda kwa tabu
Kati ngoja kwanza, hakuna tabu kushinda kwa tabu. Kagera nafasi ngapi katika ligi?
11.
Prison nafasi ngapi? Yuko juu bwana yeye. Akili una? Waambie wenzao wakatafute.
Hizo ni
Wewe kukutana na Kibonde. Anapiga tena piga makelele tu. Umeelewa? Prison kapigwa mpira wa kimataifa.
tawi lenu hilo nyasi.
Sawa, kama leo inakuwa tawi poa, na yeye tawi letu. Ana tatu kisha tuma tatu, ana tatu zingine zinakuja saa 6.
Kwa yule anayekevu ndo mimi najiuliza mnamuweza?
Atakevu kwa wengine, sio kwa Yanga Afrika. Na kuhakikishia hii, hana nafasi katika Yanga Afrika. Hana nafasi.
Na wameingia ndichi kwenda kutafuta striker mwingine.
Waingie na Simba Wameingia achie kwa sababu wanaona hawatoshi.
Wanataka mtaji mwingi.
Wanaona hawatoshi. Sisi kwetu kama nilivyokuambia, ndani kwao kuna kijiko chetu. Tunakifuata wakati wote kijiko chetu.
Nani huyo?
Kijiko chetu kipo kwao.
Mpaka kiishe mkataba.
Kimalize mkataba kinakuja kwetu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, hakuna katika ligi hii asiyetamani kucheza klabu ya Yanga. Yoyote anatamani amalize soka lake amepitia Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua mtu wetu, hatuna shida. Watafanya sabu zote, lakini Yanga still atabaki bingwa tu. Na wamekishia.
Kwa namna sasa ambavyo unaona msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ulivyokaa na ulivyosimama, mnawaona Young Africans kwenda kutetea kile ambacho kilichokuwepo, hilo moja.
Ndio. Sio sema na wao, sema mnajiona. Unaona kina nani? Mnajiona? Umeelewa?
Mnajiona kutetea?
Ewa.
Sisi tumejiona na sasa hatujajipata. Sisi tumo kwenye system.
Tupo kwenye mfumo.
Cha kutetea kitu cha kwetu sisi. Kwa hiyo swala la kujipata, kwa hiyo hasira tumo. Sisi tupo kwenye safari yetu ya kutetea kombe letu kama bingwa mtetezi wa NBC League. Kwa hiyo ni hapo tu, niambie.
Badala ya kuombewa sasa, moto ndo unazidi kuwaka.
Na nani?
Alipiga hat-trick jana, tukaona kaongeza kingine kimoja, ana goli 4 hivi sasa.
Ndio. Ndio. Ninakuhakikishia mpaka msimu huu unakwisha, Prince Mpumelelo Dube atakuwa na, nasema nini zile? Mnahitaji? Yeah? Hatiki tatu. Hati ngapi? Tatu, goli 9
Kwa maana hiyo kuna tatu, kuna mbili zingine zinakuja.
zinakuja. Ana aliye nazo hizi zingine, mke wetu, mai wetu. Mai wetu anazo.
Tatu.
Anasema pale na wewe utakuwa shahidi, utakuja hapa.
Kwa ukuta gani huwa atapita?
Ukuta upi?
Che Malone Fondoh.
Anasema juzi muona? Juzi nimuona?
Wa Shamu Karabu.
Kaka, usiwatukane watu hadharani.
Musa Kamara pin pin yuko golini.
Na kwambia hivi, kama yuko pale anachezea, kwa kama hajafungwa na Yanga. Kama hajafungwa na Yanga.
Kamara hajafungwa na Kamara alifungwa na Kijiji.
Hajafungwa na Yanga eh? Alifungwa na Kijili. Aha, mchezaji wetu Kijili, sio? Basi yako mengine anafunga. Kabisa nakuhakikishia. Kwa hiyo ukuta hana ukuta, wala ukuta wa buibui.
Uone mpaka Sfaxien wenyewe kula alikuwa analalamika.
Hivi mimi nakuuliza swali moja wewe. Anamzia pale Dube nani? Atakayemzia Dube nani pale?
Karabu Shamu.
Karabu. Atakayemzia Pacome pale nani?
Steven Nouma.
Aziz Ki nani? Sasa nakuletea kitu kingine.
Che Malone Fondoh.
Kijana Sheani. Kijana Sheani. Muangalie. Huyo ndo mlisi halisi sasa wa Aziz Ki. Huyo anakuja kufungua kitabu kipya. Hicho kitabu kipya anakufa mtu mzima na akili zake.
Yani
Sheani.
Ameitwa katika timu ya taifa ya Zanzibar Heroes.
Ndio, lazima.
Na atatumikiaje?
Na Sheani. Unajua Morocco ndio timu ya taifa, ndio kocha kule. Si ndio eh? Nafikiri yeye ana mengi zaidi ameyaona. Na utakumbuka amemwacha Baka. Baka mwacha. Kwa sababu timu ya taifa na watu wengi sana selection ndio kuifanya. Na Zanzibar watu wengi ina vipaji. Kwenye Zanzibar. Umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kuona watu wengine ambao Yanga itaenda kuwachungulia kule. Kwa hiyo yote mnaona kutoka Yanga ni mazuri kwenda kwa timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo kama amechaguliwa Sheani, mimi kwangu naona big up sana kwa mwalimu, na kama amemwacha Baka, hakumwacha Baka kwa sababu Baka ana kiwango. Amemwacha kwa nafasi watu wengine katika Zanzibar ile. Ina watu. Ndio.
tukimaliza na hili hapa, kwa namna sasa ambavyo msimamo jinsi ulivyokaa, ufungaji bora, tuitarajie kuiona wapi Young Africans kwenda kutetea kile ambacho walichokuwa kikifanya msimu wa mwaka jana, na kwa upande wa kimataifa fitness hii wanaipata katika michezo hii, pengine labda inaweza ikaleta matumaini kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio maana nimekwambia hivi, hizi mechi mbili zimeonyesha Mjerumani anataka nini. Fitness ya wachezaji utaiona. Rotation aliyofanya ni kubwa mno. Jana watu wageni watatu basi. Kwa hiyo inaonyesha sasa safari inayokwenda watu watakuwa vizuri zaidi. Kwa matokeo mazuri, hakuna shaka, usiwe na wasiwasi. Yanga ni bingwa, Yanga tunakwenda kimataifa tutakuwa na nguvu safi, Yanga tuko vizuri wakati wote.
Kiufupi tu, Kibwana Shomari,
Kibwana Shomari yuko kapiki. Ndio katika vitu ambavyo tulikuwa tunavilia sana wakati wote, Kibwana Shomari kwa ni hachezi. Tumemuona performance yake umeiona katika miongoni mwa mwamuzi amini kocha aliyofanya, na mimi nikaona sahihi kwanza kumpa nafasi Kibwana Shomari. Kwa hiyo big up sana mwalimu, na imani Yanga yetu ni ubingwa wetu.
shukrani sana.
Amina, amina.